Jamani, ndugu zangu, tumekuja kumsindikiza dada yetu, tumekuja kuwahani wafiwa, lakini tumekuja kushiriki katika msiba mzito, pengine dada yetu, pengine rafiki yetu. Tumempoteza mmoja wa watangazaji mahiri wa kizazi hiki cha kuanzia miaka 2000. Sikupata taarifa ya kuumwa kwake, lakini jana, nadhani jana usiku jioni, nimekaa nyumbani kwangu, mke wangu ambao wao ni mabingwa wa mitandao akanifuata akaniambia kuna msiba. Kamuuliza wa nani, akaniambia wa Dida. Kama ilivyo desturi, nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na usiku ule tukafanya utaratibu, mimi na wife tukaja kwa fariji wafiwa, na leo tuko hapa na kwa taratibu zetu Waislamu, tutaongozana na ndugu yangu hapa, tutakwenda msikitini kumswalia na baadaye kwenda kumlaza kwenye makaburi ya Kisutu. Ombi langu kwenu wafiwa, wafanyakazi wenzie, Wasafi na jamaa wote, tuendelee kumwombea na tuwe na subira katika kipindi hiki kigumu, na sisi tujifunze kwamba maisha haya ni fumbo, hatujui kesho yetu, hatujui sisi tutatangulia lini. Tuishi kwa furaha sana duniani, tuepuke sana magomvi baina yetu, tupendane na tunapokoseana haraka tusameheane, sababu si vizuri unafariki unakufa alafu wenzio huku. Kwa hiyo Dida Mungu amemjalia yeye hakupata hiyo changamoto, lakini sisi tuliobaki hai tuitumie nafasi hii kurekebisha pale tunapokosea, na tusione aibu kusema sore kwa unamkosea. Tuishi kwa furaha sana, tupendane. Lakini mwisho kabisa ni washukuru wanahabari wote kwa kazi kubwa mliofanya ya kuhabarisha Watanzania juu ya msiba huu mzito. Mmefanya kazi, bila nyinyi hata taarifa ya kuzikwa kwake muda gani isingepatikana. Kwa hiyo naendelea kuwashukuru vyombo vya habari vyote kwa kazi kubwa, lakini mwisho nimpe salamu za pole ndugu yangu Nasib ambaye yuko nje ya nchi. Aliomba sana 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 hata kuahirisha tuzike Jumatatu, lakini mnafahamu sisi Waislamu taratibu zetu huwa haziruhusu. Kwa hiyo amekosa kumzika mfanyakazi wake, amekosa kumzika rafiki yake, ndugu yake, lakini na taarifa kwamba kesho katika 40, sorry, katika kisomo cha tatu atakuwepo na atashirikiana na sisi. Asante.
Mtazamaji wa Global TV, tumefika hapa msikitini wa Maamur ambapo ndipo
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.